Na mtazamaji, tukiachana na masuala yanayofungamana na matumizi ya muguka, tuangazie taarifa nyingine hapa jijini Nairobi ambapo afisa wa polisi ni miongoni mwa washukiwa watatu ambao wametiwa nguvuni kwa kumpiga risasi mfanyikazi wa ubalozi wa Marekani alfajiri ya Jumapili nje ya klabu moja maarufu katika mji wa Kiambu. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa kaunti ya Kiambu Michael Muchiri alisema kwamba bastola ambayo inaaminika kutekeleza uhalifu huo ambao ulisababisha kifo cha Lawrence Njomo mwenye umri wa miaka 36 imepatikana na imenaswa, washukiwa vilevile wakitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Kulingana na familia ya Njomo, mhandisi wa ujenzi ambaye anafanya kazi na ubalozi wa Marekani alipigwa risasi na kufa papo hapo.
See, there was some sort of a commotion now, right at the entrance of the back of the club. But he was across the road, facing away from the entrance of the club. And there was an altercation of guys who were looked like they were fighting, or there was a commotion and stuff like that. And suddenly, Anthony fell.
Some three individuals are in custody, and we can confirm that amongst the three individuals, all male is a police officer, a serving police officer. Further to that, we can confirm that a firearm has also been retrieved from the officer.
Na waathiriwa wa mafuriko Tana Delta wanataka serikali wajengee